Baba, usiniache, ukamrudishie damu Baba, ukamrudishie uzima, ukamrudishie uzima Baba.
Ni dua ya mama akimwomba Mungu anusuru uhai wa mwanaye baada ya mtoto wake anayefahamika kwa jina la Israel Daudi mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kata ya Olasiti jijini Arusha kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi mkoani hapa.
Baba, nakuomba usikie kilio changu Baba, naomba ukasikie kilio changu Baba, naomba ukasikie kilio changu, ukapitishe uponyaji katika njia ya
Inaelezwa tukio hilo limetokea Julai 3 mwaka 2023 katika maeneo ya Canada, na kwa mujibu wa RB ya jeshi la polisi juu ya kijana huyu, inadaiwa kosa lake ni uharibifu wa mali ambayo haikuwekwa bayana. Kijana Israeli alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kwa ajili ya kunusuru uhai wake akiwa na hali mbaya ya kutokwa na damu nyingi kutokana na jeraha la risasi aliyopigwa na askari wa jeshi la polisi mkoani Arusha kutoka katika kituo cha Kisongo. Usiku wa jana tulifika katika hospitali hiyo kuzungumza na ndugu pamoja na mashuhuda wa tukio hilo ili kupata mwanga wa sakata zima.
Kijana wangu aliamka asubuhi akaenda sokoni kwa Mrombo na akiwa anaendesha toyo. Nilipofika sokoni kwenda kuuza nyanya, nikapigiwa simu, kijana yuko Mount Meru amepigwa kule Canada. Alikuwa anapita barabarani, sijui kuna mifugo iliyoshikwa iliyokuwa inashikwa. Ndio sasa wakaenda wakampiga risasi wa mguu. Mtoto yuko hali mbaya jamani.
Nilivyojaribu kufuatilia, nilifika mpaka Mount Meru nikamkuta amepokelewa, lakini baadaye tena alipelekwa ICU. Kwa kweli hali yake sio nzuri sana. Amekatwa na panga eneo la bega pale na kwenye mguu amepigwa risasi kwenye paja. Walikuwa wanasema kwamba kulikuwa kuna kurupishani kati ya mifugo iliyokuwa inachungwa pembeni ya barabara. Sasa sijajua kama hawa maaskari wametoka wapi, maana sio maaskari wa mifugo.
Na je, msimamo wa ndugu ukoje?
Kama kweli huyu kijana ataenda kufariki, tutaomba apelekwe akazikwe kwa yule askari aliyehusika ambaye anaitwa Elewa.
Za Mungu atafanya, lakini hii shida jamani, naomba mfuatilie kwa sababu alikuwa hana hata mfugo yoyote ndani ya hizo mifugo.
Tukalala tukaamka, taarifa mpya zikatufikia ya kwamba Israel ameiaga dunia.
Toa maamuzi wako Yesu, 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 Israeli naweka mkononi mwako Yesu.
Kwa njia ya simu tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Oloresho, kata ya Olasiti, sehemu ambayo tukio hili limetokea, Bwana Elia Kayani, na hapa anathibitisha kutokea kwa tukio hilo na wito wake kwa jeshi la polisi.
Ni askari polisi ndiye alimpiga risasi, maana wale wa uwanja wa ndege pale, ni kituo cha uwanja wa ndege pale. Hii ni tukio la pili tena Liwaha alitengeneza mpaka alisababisha kifo cha mwinjilisti mmoja aliweza kupoteza maisha. Kwa kweli kama jeshi la polisi ni kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya kuwalinda raia. Kwa kweli ndugu zangu, kwa kweli wajaribu kuangalia, kwa sababu kweli kweli binadamu, unajua pesa unatafuta, lakini binadamu mtafuti. Mimi nilikuwa naomba ungetoa tu ushirikiano, kwamba tushirikiane kama wanavyosema ushirikishaji wa wananchi na uongozi wa jeshi la polisi, tushirikishane basi. Hata pale basi kama Seliani pale walikuwa kama Seliani pale wangetoa taarifa kwamba hawa wanyama hawa wanaharibu. Lakini leo kama mwenyekiti mimi sina eneo ambalo leo nikiambiwa kwamba ndugu yangu Kisaka kwamba nikaonyeshe sehemu ambayo ng'ombe wameharibu, siwezi kaona, hawajanionyesha chochote. Lakini leo mwananchi ameumizwa. Sasa kwa hiyo mimi sielewi hata kwamba nini kinachoendelea kwa kweli. Sijaona sura ya ng'ombe pale. Nilipofika pale niliyokuta tu pale ni damu chini pale, damu chini iliyotapaka lami pale, damu imezagaa kwa kweli. Yaani inaumiza ndugu yangu Kisaka kwa kweli.
Mara kadhaa tumeweza kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ASP Justin Majura Masejo ili kuweza kubaini chanzo cha mkasa mzima wa tukio hili, lakini hatukuweza kumpata. Juhudi za kuendelea kumtafuta kamanda huyu zinaendelea ili kubaini mkasa mzima wa tukio hili. Yote kwa yote, Israel amelala. Swali ni je, ni ipi sheria ya kuutoa uhai wake? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.